Mtazamaji wa Global TV, tupo katika eneo la Uhuru ambapo kunafanyika maulidi ya kimkoa ya kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa nyuma yangu ninao waumini ambao wamefika katika eneo hili ili kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba tukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwarabu Muhammad Said Royal Ashjar wal Athmar.
Naam, Mwarabu, tunataka kufahamu maulidi ya leo yana maana gani kwa Waislamu?
Lengo hasa la Maulid ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uadhimishaji wake ni kukumbuka yale yote mema ambayo ametuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa siku ya leo, siku hii ya Maulidi, ningependa kuwaasa Waislamu wafuate yale yote ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waachane na yale yote aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi haya yameandaliwa na ofisi ya Royal Ashjar Herbal Clinic inayoongozwa na Sheikh Muhammad Said Royal Ashjar wal Athmari. Maulidi haya ndio huwa maulidi ya mkoa.
Kiongozi, habari yako?
Salama, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaomba kufahamu kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Hassan Mambo Sasa.
Hassan Mambo, sasa umehudhuria katika maulidi hii, ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwanza kanivutia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu leo ni tarehe 8 mfungo 6. Kwa huu mwezi unaitwa Rabiul Awwal kwa Kiarabu, kwa lugha ya Kiswahili mfungo 6. Kwa kifika mwezi huu ndio mwezi aliozaliwa Mtume. Kwa kimenivutia ile kumbukumbu ya kumkumbuka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana tukaandaa shughuli kama hii.
Okay. Katika mwezi huu ambaye amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vitu gani ambavyo Muislamu anatakiwa kuvifanya?
Kitu kikubwa tunapokumbuka kumkumbuka Mtume, tukumbuke Mtume aliishi vipi. Mtume aliishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Mtume alikuwa anapenda mayatima, Mtume alikuwa anapenda wajane. Kwa kikubwa kwa Waislamu wenzangu, tusishie tu kusoma maulidi, bali tukopi tabia kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani sana.
Asante, shukrani sana.
Naam, mtazamaji wa Global TV, hao nimezungumza na baadhi ya Waislamu ambao wapo katika eneo hili la Rufiji wakifanya maulidi ya kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninaye Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaifa hal?
Alhamdulillah. Kwa majina naitwa Abubakar bin Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Athmar. Ningependa kuchukua fursa hii kuwaasa Waislamu wenzangu tujikite sana kwenye swala la ibada. Hakuna ujanja katika maasia. Ujanja uko katika ibada. Tufanye ibada kwa kuwa kipindi chetu cha kuishi duniani ni kifupi sana kuliko maisha tunayoendea ya barzakh.
Shukrani sana.
Shukran.
Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kaifa hal?
Taibu shehe.
Maulidi inasemaje?
Maulidi iko vizuri.
Iko vizuri kabisa.
Yeah, iko vizuri sana.
Hebu tuambie nini ambacho kina
Kinachofanyika hapa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mi naomba niende kwenye nukta mbili au tatu. Kwanza tunafanya maulidi, lakini maulidi tunayoyafanya na bado tunaendelea na vitendo ambavyo mtume wetu aliviishi. Moja, tunasaidia mayatima, tunasaidia wajane, kuna baadhi ya maustazi ambao tunawasaidia kuwalipa mishahara. Kuna baadhi ya watoto wanaosoma hawana vitabu vya kusomea, ikiwepo majuzu, masafu na vitabu vingine vingi. Tunaishi hayo maisha kwa kuwasaidia vitabu. Tunasaidia maskini na wasiojiweza bila kujali Waislamu au sio Waislamu. Kwa hiyo tunaishi yale matendo ambayo mtume ambaye alikuwa akiishi nao na watu wake huko nyuma, ndio tunaishi nao sasa sisi.
Naam, mtazamaji wa Global TV, kama ulivyowasikia Waislamu wamezungumza na kutoa hasa mbalimbali juu ya Uislamu, namna ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna watakavyoishi ili kuendana na mapenzi yake Mtume Muhammad na maelekezo ambayo ametoa.
Hii nafasi ni yangu, mimi ndio natakiwa kuwa mgeni rasmi hapa, mgeni wa heshima, mimi ndio Sheikh wa mkoa. Sasa nimekupa wewe Sheikh Msafiri, na ni kawaida yangu nakupenda sana kwa ajili ya Mungu. Nataka uzungumze bila hofu. Tunafanya hivi ili watu hawajalala wapate hotuba, watoke na kitu ambacho wameelewa, na kicho ndicho ambacho kidumu katika vichwa vyao kwa mwaka mzima mpaka mwaka kesho tena tukiwa hai na salama. Basi karibu kwa heshima na taadhima, usimamie hapa katikati uzungumze nasi.
Sisi tumetangulia, tumekuwa wa kwanza, wasabiquna alawwalun, sio wa mwanzo kabisa katika kuanza kuadhimisha mazazi ya Mtume. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika kazi hii. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika kumpenda Mtume, na haya tunayoyafanya ndiyo yanayothibitisha mapenzi yetu kwa Mtume, kwamba watu wanaacha usingizi, watu wanatoa mali zao kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirri, man asbaha minkum aminan fi sirri, mmoja wenu atakapokuwa ameamka siku hiyo akiwa aminan, ana amani yeye mwenyewe, aminan fi nafsi wa fi iyalihi wa fi mali, yeye mwenyewe ana amani, familia yake iko salama, mali zake ziko, muafan fi jasadi, na ana afya mzuri katika mwili wake, yani saliman, amesalimika min al-amradhi wal asqam, na maradhi na magonjwa. Ndio wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa indahu qutu yaumihi. Lakini pia Mwenyezi Mungu kamjalia kuwa na chakula na mahitaji ya msingi ya familia yake kwa siku nzima. Anasema fakaannama hizat lahu dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo, ni achambue haya maneno sawa? Yaani umeamka huna mushkeli wowote, una amani ya kutosha, uko salama salimini, una afya yako, si ndio bwana? Anasema wewe ni kama vile umekusanyiwa neema zote za dunia. Yupo mshairi anasema in kana jam'u al-mali yu'jibuni, anasema kama kukusanya mali ni jambo ambalo mimi nalipenda, hakuna asiyopenda kuwa na mali. Kila mmoja anataka namna itakavyokuwa awe na mali ya kutosha, ndio bwana. Anasema walaisa ya'dilu indi sihhata al-jasad, anasema huko kukusanya mali huko hakuwezi kuwa sawa kwangu na afya ya mwili. Yaani kuwa bilionea, kuwa utakavyokuwa, yeye anasema afya kwake haiwezi kuwa sawa na mali, pamoja na kwamba anapenda kukusanya mali, lakini afya ya mwili kwake inapendeka zaidi, kwa sababu anasema fil mali zainun wa fil auladi makrumatu, sio makrama. Ukisoma kwenye shairi anasema wa fil auladi makrumatu, anasema mali ni pambo, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hivi, mali, watoto ni mapambo ya dunia. Mali ni pambo la dunia, watoto ni pambo la dunia. Kuwa na watoto ni heshima na utulivu. Lakini anasema wasukmu yunsika dhikra almali walwalad, lakini ukiwa na maradhi yatakusahaulisha kukumbuka mali, kukumbuka watoto. Ukiwa na afya zako unaitafuta, lakini kuna siku ambayo sasa wewe na mali mtahangaika kuitafuta. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo hili ujumbe anasema shehe, tuishi nao kwa kuamini kwamba Ni'matul afya, ni neema ya afya. Ukisoma ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kuna sab'atu aqwali, kuna kauli saba za wafasiri. Yupo anasema hasanatu dunya hiya almar'atu salihah, kwamba mema ya dunia. Unaposema rabbana atina fid dunya, tena kauli ya Imam Ali, unaposema hasanatu dunya, Mwenyezi Mungu naomba unipe mema katika dunia, nipe mazuri duniani, anasema hayo mazuri ya dunia ni mwanamke mwema. Mwingine anasema hasanatu dunya hiya al-ibada, lakini ninachokusudia hapa ni kwamba katika hasanatu dunya hiya al-afya, muombe Mwenyezi Mungu afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.